Kiswahili. Habari zenu, asanteni sana.
Mimi kwanza na niwapongeze TFF kwa kumpata kocha mpya, kocha ambaye amewahi kutumika katika timu yetu hasa vijana. Ni kocha ambaye hata mimi nilikuwa namkubali kwa sababu ukifuatilia tangu uwepo wake hapa na vijana aliowatengeneza tena kwa mafanikio makubwa, na mpaka leo hii baadhi ya vijana ambao yeye kawatengeneza wanaonekana kuwa katika viwango na ubora wa hali ya juu kwenye kucheza mpira. Ninaona ni kocha ambaye amekuja kwa wakati sahihi. Sasa kwa sababu yeye anajua na amekuwa kocha wa muda mrefu, nina imani kwamba katika uteuzi wake wa timu ya taifa ataangalia uwezo zaidi, na hata kaa tu hapa Dar es Salaam kuangalia pengine mechi mbili tatu, alafu aunde timu ya taifa. Atawasubiri Barcelona, atawafuata, aangalie vijana wanavyocheza mpira, achukue wachezaji pale kutokana na ubora walionao. Atakwenda huku na kule kuhakikisha kwamba anapata timu ambayo ndiyo yenyewe, anapata vijana wenye uwezo wa kucheza mpira. Kwa hiyo mimi ni shauri tu ya kwamba asiwe mtu wa kukaa uwanja wa Taifa, ajaribu kuzunguka, wajaribu kumzungusha maeneo tofauti tofauti, hata katika madaraja ya chini. Unajua kuna wachezaji wengine wako katika madaraja ya chini, lakini wana uwezo mkubwa, hawajapata tu nafasi ya kuja katika madaraja ya juu. Mimi naweza nikakupa mfano. Sisi tumechukua mchezaji kutoka katika ligi ambayo haitambuliki, tumekuja naye hapa, amekuja mechi ya kwanza tumecheza na Yanga, na huyo huyo alionekana nyota wa mchezo, alifunga goli na goli jingine akashinda, lakini likapotea tu katika mazingira ambayo yalilipoteza. Sasa hii naweza nikakuthibitishia kwamba wapo vijana wako huko mikoani wanacheza madaraja ya chini, lakini wana uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira. Kwa hiyo kocha wetu mpya ajitahidi katika hili, apate timu ambayo ndiyo yenyewe, apate timu ambayo itahusisha vijana wanaojua kucheza mpira. Tuache ile ya kusema tuna mchezaji fulani hata kama uwezo wake umepungua, lakini kwa sababu tu yupo ana uzoefu tukaona kwamba anaweza akatusaidia, matokeo yake tukawa tunapotea. Lakini mimi namwamini katika hilo na nina hakika kwamba tutapata timu ya taifa ambayo itatuletea tija na manufaa hapo baadaye.